Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 7 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili sio jingine bali ni gazeti lako la Nipashe. Nipashe no kumlazi Mwananchi. Mwananchi ndo gazeti ambao na kufungulia kurasa kabisa, nao katika kurasa zake za mbele unaanza kutujuza kwamba katika upande wa siasa anasema kwamba CAG awajibu wawakilishi waliomtaka aombe radhi. Okay, kunako ACT yaibuka na kikokotoo kwa wastaafu, nayo bajeti ya kimkakati sanaa na michezo wabunge wanena. Wanena nini? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba BOT yashuka uhaba wa dola, yathibitisha kuwepo upungufu wa sarafu hiyo ya Marekani, yaweka wazi sababu na mikakati wa kukabili. Gavana aungana na wachumi kueleza ugumu wa kukwepa matumizi yake. Okay, hiyo ni BOT yashuka uhaba wa dola. Okay, hapa anasema kwamba mizengwe ndani ya CWT, katibu mkuu asimamishwa kazi. Okay, hiyo ni mizengwe ndani ya CWT, katibu mkuu asimamishwa kazi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, tuachane gazeti lako la Mwananchi mezani na kuta gazeti lako la Majira. Majira katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba 70% ya mapato ya huduma za afya hutegemea NHIF. Kwa hiyo taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako serikali ya saini mkataba tathmini ya mazingira. Kunako polisi watumia mabomu kuwatawanya waandamanaji kule Kenya. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Huku nako ACT yazidi kulia na kanuni za vikokotoo. Huyo ni naibu wa chama cha ACT Wazalendo. Hicho ni naibu wa chama cha ACT Wazalendo, na wameweza kusema kanuni mpya za pensheni ni kitanzi kwa wastaafu, hali ambayo imesababisha kuwepo na malalamiko wakidai kupunjwa mafao yao kutokana na kuanza kutekelezwa kwa kanuni hiyo ya kikokotoo cha mafao. Okay, naam, taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kama neema yanukia bandarini Dar es Salaam. Hiyo ni kampuni ya DP World yatajwa mbioni kuleta mageuzi makubwa, iko nchini karibu, ipo katika nchi karibu 50 duniani na ina rekodi kubwa ya utendaji kimataifa. Okay, naam. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa kama serikali ya kunwa na UKEF ujenzi wa miradi hapa nchini. Okay, hilo ni gazeti lako la Majira. Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Mbeya City Yanga hakuna mbabe, Morrison apiga mbili, Azam FC yaichapa Coastal Union. Huku nako Simba yaifanya kitu kibaya Polisi Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari, ndo gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba huyo ni Wasira asema mchakato wa katiba si wa uchaguzi mkuu. Okay, tefeno pia utaipata ukurasa wa pili. Hukunako katika mahojiano maalum, huyo si mwingine bali ni Msekwa, amesema kuwa nimeona mengi, sijawahi kupanda cheo. Asimulia alivyopata kazi bungeni akiwa mwanafunzi. Okay, huyo ni spika mstaafu wa bunge Pius Msekwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako serikali yaanza kulipa fidia Mchuchuma Liganga. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako BOT yajivunia akiba fedha za kigeni. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa katika habari picha tunamwona huyu ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akikabidhi zawadi ya mlango wa Zanzibar kwa mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhudumia watoto UNICEF nchini Shania Baguhuna baada ya kufanya mazungumzo Ikulu Unguja jana. Hapo katika habari picha. Okay, naam. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Benzema ni asaini Al Ittihad na michezo yatengewa bilioni 8.63. Okay, hiyo ni serikali imeweza kutenga zaidi ya shilingi bilioni 8.63 kwa ajili ya maendeleo ya michezo nchini, zikiwemo bilioni 4.76 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mazoezi na ujenzi wa vituo vya mazoezi na kupumzikia wananchi. Okay, inapendeza. Hapa na hapa nasema Simba yaishusha Polisi, Yanga sare na Mbeya City. Okay, hapo katika habari picha tunaona huyu ni Saido Ntibazonkiza wa Simba upande wa kushoto akishangilia baada ya kufunga moja mabao matano Simba yaliposhinda 6-1 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya jana. Kunako upande wa kulia katika habari picha sio mwingine bali ni mzee wa kuwakela Bernard Morrison na Clement Mzize wa Yanga wakishangilia baada ya timu yao kuwasawazisha dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Timu hizo zilifungana bao 3-3. Okay, na Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo hapo mezani yenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inasema kwamba agizo ametoa siku 30 apate majibu ya hatua zilizochukuliwa kwa watuhumiwa. Okay. Huyu ni Dr. Mpango awasha moto. Ni kutokana na kukwamishwa kwa ahadi ya Rais Samia ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, hivyo aagiza TAKUKURU na mkuu wa mkoa wa Tabora kuchunguza na kuwachukulia hatua wahusika. Okay. Hapa anasema kwamba anataka hospitali hii ikamilike haraka, Mheshimiwa Rais Samia aje kuzindua. Najua imejengwa kwa muda mrefu na ina upungufu mwingi, lakini waliosababisha upungufu huu hadi sasa hawajachukuliwa hatua yoyote. Okay, naam, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam. Hapa napo katika mkakati waja wanaoferi kidato cha 4 kule Zanzibar. Huo ni mkakati waja kwa wale wanaoferi kidato cha 4 kule Zanzibar. Okay, naam. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani anasema kwamba Ntibazonkiza apiga 5. Huku nako anasema kwamba shilingi bilioni 35.4 fedha zinazoombwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2023 2024. Okay, huku nako Yanga ya banwa na Azam ya takata. Okay, naam, hapa anasema Rais Samia atajwa kuchagiza mafanikio ya michezo nchini. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo hapa mezani yenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba bunge laridhia mapendekezo ya TPA na DPW ufanisi wa bandari. Kunako maandamano ya wafanyabiashara ya tikisa kupinga maroli kuzuiwa. Okay, hayo ni maandamano ya wafanyabiashara ya tikisa kupinga malori kuzuiwa. Taarifa pia kiundani utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba sindano zilizotumika zinavyotupwa hadha baharini. Taka za plastiki nazo zabainika. Taarifa pia kiundani zaidi utaendelea kuipata katika ukurasa wa pili.
Naam, hapa sema mabehewa ya ghorofa SGL yatua. Mabehewa ya ghorofa ya SGL yatua. Imekuwaje? Tupano pia kiundani zaidi tupate ukurasa wa pili. Kuna ripoti ya uchunguzi ya tatu, mzee Fabian Evodi, babu muuguzi mstaafu aliyegeuka gwiji mpeku ataka mpeku buka gwiji mpeku ataka Pugu Kinyamwezi. Umaarufu wake msomi pekee katika dampo. Tefano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Naam, Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Messi anataka kurudi Barca, huku nako Morrison arejesha shangwe Mbeya City, KMC Mtibwa hesabu ni bado. Okay, naam, kunako wabunge wacharuka bajeti ndogo michezoni, watunga sheria walia na makato ya kinyonyaji, migodi ishirikishwe katika utekelezaji wa ardhi na kampuni michezo ya kubahatisha zaitwa viwanja vingi vya kisasa, walimu wa michezo na shuleni. Okay, naam, hiyo ni wabunge wacharuka bajeti ndogo ya michezo. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambayo nalo mezani na yenye katika habari kuu inatujuza kwamba uamuzi mgumu bandarini. Huyo ni mwekezaji ni DP World ya Dubai, yupo Marekani, China, Ujerumani, Faransa na Kanada. Hivyo wanasiasa wa CCM upinzani watumiwa kupinga mwekezaji, wadau wapongeza, wasema si uuzaji. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako Zitto Kabwe atamani urais. Zitto Kabwe atamani urais. Huku nako Karume asema niko tayari kuhojiwa, afananisha na kwenda peponi. Okay, huyo ni Karume nasema yuko tayari kuhojiwa. Okay, naam. Jumatano ya leo Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nigiza nyuma pande wa michezo na burudani. Hapa natujuza kwamba heshima kwa Yanga, huku nako asema Tanzania si kichwa cha mwenda wazimu tena. Okay, naam, hapo katika habari picha ni waziri wa utamaduni na sanaa akiwa bungeni asema Tanzania si kichwa cha mwenda wazimu tena. Okay, inapendeza. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ya mwana hapa mezani na katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba DP World kuleta mageuzi makubwa bandari kule Dar es Salaam. Nao katika siasa Zitto asema maendeleo ya sekta ya madini yaendane na maendeleo ya wananchi. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, hapa nasema kwamba tugeuze nyuma ile gazeti la Wamachinga upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Bernard Morrison apiga mbili Yanga ya draw 3-3 na Mbeya City. Huku nako Azam FC yaikandamiza Coastal Union 2-0 kwa kule Mkwakwani. Hapa anasemaje? Huyo ni Hussein Matola alikwa Ghana kwenye michuano ya vijana. Okay, naam, inapendeza. Jamvi la Habari ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Dr. Mpango acharuka vikali kule Tabora, akemea ubadhirifu, mauaji na kuwataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi. Okay, naam. Akasema kwamba walimu waliamsha dude, wamfungia mlango katibu mkuu wao, wamsimamisha, atuhumiwa kwa ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Okay, yao ni walimu wa Sara. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambayo hapa mezani yenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Nabi ashtua Mayele Musonda wafungiwa Dar es Salaam. Okay, bila kusahau katika mechi ijayo siku ya Ijumaa Juni tarehe 9 hiyo Tanzania Prison versus Dar es Salaam Yanga African katika uwanja wa watakuwa Kwenye itakuwa uwanja wa Nelson Mandela, itakuwa pale kwa Mandela. Okay. Jumamosi katika UEFA ni Manchester City versus Inter Milan ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku, huku nako Ten Hag amtuliza kitasa Manchester United. Okay, hapa kwamba shida Simba iko hapa, Boko anukia ubosi. Okay, naam. Okay, hayo ndo magazeti tunakuta siku hii ya leo kabisa mubashara kabisa, ikiwa tarehe ni 7 mwaka ni 2022, siku ya Jumatano Juni tarehe 7 2023. Basi napenda kutukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.